Tunataka tujue mchoro unasema nini, BQ una, hilo ndio hoja yangu ya kwanza, hilo tu mkurugenzi, hoja yangu hilo tu, alafu mengine tufuate hiyo tu. Hivi ndio inavyotakiwa? Kama ndio utaalamu wetu sisi, hivi ndio inavyotakiwa bana. BOQ inasema hivi, ikiisha hapa tunaachana nayo bana, tunaamua sisi wataalamu. Ndio mniambia leo hivyo hapo nitakueleweni. Alafu sasa hapo sasa ndo tutaanza sasa kwenda kuhojiana moja baada ya nyingine, kama huo ndio utaratibu. Lakini DPM imeisha hapa, afu hapa mmemwaga tu, mnasema mnataka nyie hivi. Hawa TAMISEMI huko wataalamu huko wote wamewaambia mweke DPM hapa, hawana akili. Mna akili nyie tu hapa?
Hapana.
Yaani wote watu wapumbavu manake.
Hapana.
Mnavo ndio. Yaani unaniambia mimi kama hao wote walioleta mchoro ni wapumbavu, wewe Engineer Abdul ndio una akili hapa.
Hapana. Hapana, sisi tunahudhuria semina.
Na mimi mkuu wa wilaya sina akili.
Hapana mkuu.
Kamati yangu ya usalama haina akili. Kwa sababu tunahoji mambo ambayo nyie mnajua zaidi kuliko sisi.
Sio hivyo mkuu.
Sasa kama hivyo ndio hivyo, mimi tutatoka na nyie leo hapa.
Sisi tunahudhuria semina mkuu, tunapata maelekezo.
Mtatoa maelezo hapa. Kama kuwafungulia tutawafungulia safari hii mashtaka.
Sawa.
Haiwezekani. Haiwezekani. Alafu ile nondo tuendeni kule. Nondo milimita 12 zimesema kwenye BQ. Nyie mmeweka milimita 8. Alafu mnatuambia sahihi hilo. Hii ndio sahihi. Mkurugenzi. Niambie kaka. Yo, haya mambo uone tu haya mambo ya wataalamu wako.
Ya, mkuu, kwanza mimi niombe radhi kwa hilo ambalo limejitokeza, lakini juzi of course nilifika kuona kile kipande cha upande wa pili kule na nikaongea na engineer ambaye tulikuwa naye site. Yes, kimsingi kuna vitu alivyoongea ambavyo pia tulitegemea afike kwako kukueleza hivyo, lakini imetokea leo umefanya hii ziara. Niombe tu kwamba kama utaridhia, engineer akupe maelezo taratibu, tuone hiki ambacho kimefanyika kama kina madhara kiasi gani kitaalamu au hakina madhara, then tutajua nini cha kufanya.